Yes, Bwana Yesu apewe sifa, mtoto wa Mungu, na tumaini unaendelea vizuri sana. Mungu akubariki sana. Karibu sana katika mafundisho mafupi ya neno la Mungu. Ni mimi mtumishi wa Mungu Mchungaji Gabriel Stephano wa huduma ya CRMC, madhabahu ya nuru ya watu inayopatikana Mapinga kwa Kibosha, pale pale barabarani kwenye Mabembea. Karibu sana katika ibada zetu. Leo nataka nijifunze tunapoelekea katika Pasaka, nataka nielekeze kitu kidogo kwa habari ya nguvu ya msalaba. Nataka nielekeze kitu kidogo kwa habari ya nguvu ya msalaba. Tunajua msalaba ni alama ya ushindi, alama ya ushindi, upendo na wokovu. Msalaba ni alama ya ushindi, upendo na wokovu. Ni chanzo cha maisha mapya kwa waaminio. Tunajua kwamba msalaba ni mahala ambapo Yesu alitundikwa msalabani ili aweze kutukomboa sisi. Alipigwa. Baada ya kupigwa akafa na siku ya tatu kufufuka. Manake Wakristo wengi tunatumia msalaba kama alama ya ushindi, upendo na wokovu. Kwa tunavyoona msalaba, tunaona ya kwamba kuna mahala tunaenda, tunaona ya kwamba tumeshinda mambo yote, tunaona ya kwamba tumeinuka. Kusoma Filipi sura ya 2 mstari wa 8, Yesu alijinyenyekeza hadi kifo cha msalaba, akajinyenyekeza hadi kifo cha msalaba. Kwa hiyo msalaba ni alama ya ushindi. Kwa ukitamka, ukiwa na changamoto yoyote ukaangalia katika msalaba, utajiona kuna mahala unaenda, utaona mafanikio, kwa sababu msalaba ni alama ya ushindi kwetu sisi. Maana ya msalaba, chombo cha mateso kilichobeba wokovu wote. Msalaba ni chombo cha mateso kilichobeba wokovu wetu. Inaonyesha alama ya toba. Msalaba unaonyesha upatanisho na neema, kwa sababu Biblia inasema katika Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima milele. Kwa hiyo msalaba upo kama chombo cha mateso kilichobeba wokovu wetu. Yeyote ambaye anamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maana yake ni kwamba Yesu anamfungua, Yesu anamsaidia kwenye maisha yake. Utajikuta tu anasamehewa, kwa sababu yeye ukimwamini tu Kristo tayari umeshasamehewa. Kwa hiyo msalaba inaonyesha alama ya toba, alama ya upatanisho, alama ya neema. Yeyote ambaye amemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anapata vitu vitatu katika msalaba. Anapata toba, lakini pia anapata upatanisho, anapata na neema. Ukisoma Warumi sura ya 5 mstari wa 8, Kristo alikufa kwa ajili yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya msalaba. Nguvu ya msalaba. Msalaba ina nguvu gani? Jambo la kwanza katika nguvu ya msalaba, ukombozi kutoka dhambi. Kazi kubwa ya msalaba sio mambo mengi, ni ukombozi kutoka katika kwa dhambi. Manake tulikuwa dhambi, Yesu anakukomboa. Soma Isaya sura ya 53 mstari wa 5, lakini soma Galatia sura ya 3 mstari wa 13. Lakini jambo la pili, baada ya kupokea ukombozi kutoka katika dhambi, urejesho wa mahusiano na Mungu. Kwa msalaba unafanya jambo la kwanza, ukombozi kutoka katika dhambi, lakini pia unakupa mahusiano mazuri na Mungu. Kwa hiyo lazima uelewe, mtu yote ambaye amemwamini Kristo lazima asamehewe dhambi. Lakini jambo la pili, inakupa nafasi kuwa na mahusiano na Mungu. Hilo ni jambo la pili. Kwa kuna watu wanakimbilia kanisani kwa lengo la kupokea uponyaji, kuna watu wanakimbia kanisani kwa ajili ya kuponya kansa. Lakini ili uweze kuponywa magonjwa yako, jambo la kwanza lazima usamehewe dhambi, utazame msalaba. Lakini jambo la pili, kuwepo na mahusiano mazuri sana ya kwako wewe na Mungu. Kwa Mungu akubariki sana. Nipende tu kukaribisha katika ibada yetu, semina kubwa ya Pasaka, ambayo tutajifunza hili somo kwa undani, nguvu ya msalaba. Utaweza kuona namna Mungu anavyowaponya watu wake, namna watu ambao wanakombolewa baada ya kusamehewa dhambi na wakainuka kutoka mavumbini, Wakaenda juu sana. Mungu akubariki sana. Shalom.